Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Lakal hamdu ya Rabbi hatta tarda, ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الذي أنزل عليه ولسوف يعطيك ربك فترضى. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان سيدنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله الذي انزل عليه وما ارسلناك الا رحمة للعالمين. به قد أجاب الله آدم إذ دعا، ونجا ببطن سفينة نوح، وما ضرت النار الخليل لنوره، ومن أجله نال الفداء ذبيح. أيها الأمة، mkusanyiko huu wa khair, mkusanyiko huu wa baraka, mkusanyiko huu uliokusanyika katika siku tukufu kuamkia siku tukufu. Usiku ni mtukufu kuamkia siku tukufu, usiku ambao Sayyiduna wa Habibuna Muhammad mwenyewe ametuambia faakthiru alayya min as-salati fihi fa inna salatakum ma'rudatun alayya. Usiku wa kuamkia Ijumaa niswalieni kwa wingi, na sababu nyinyi kuniswalia kwa wingi, sababu swala zenu naletewa mimi mtumi wenu. Kwa hivyo kikao kama hiki, mkusanyiko huu wa sasa, satellite yake iko mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, anawatizama wale wenye kumpenda, wale wenye kumswalia, wale waliojumuika. Hakuna sababu lilowakusanya na kuwajumuisha ila ni mahaba ya Mtume. Mtume ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia wala saufa yu'tika rabbuka fatarda. Wallahi, ewe Muhammad, Mola wako atakupa, Mola wako atakupa, Mola wako atakupa mpaka uridhie. Ni jambo gani ambalo atapewa mtume mpaka aridhie? Pengine mimi na wewe tutasawar ni jambo gani ambalo mtume ataka kuridhia jambo kama lile apewe, ikawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambie Muhammad, hakika tutakupa, nitakupa, nitakupa mpaka uridhie. Tumuulize Mtume sallallahu alaihi wasallama, ya Rasulullah, Mola wako akwambia wala saufa yutika rabbuka fatarda, wataka jambo gani upewe na Mola wako? Utatoa sauti gani umwambie Mola wako, kwa sababu umenipa bishara hii ni kwamba utanipa mpaka niridhie. Ya Rabbi, naomba jambo fulani. Mtume sallallahu alaihi wasallama Yeye si wa kuomba. Mwenyezi Mungu mwenyewe ajua jambo gani litamridhisha mtume wake. Kwa hivyo mtume alikuwa hana haja ya kumwambia Mwenyezi Mungu jambo fulani laniridhisha. Nabii Allah Musa alayhi salam alipoitwa na Mwenyezi Mungu kwamba njoo katika miqati yaumin maalum, Nabii Allah Musa akakusanya masahaba wake 70 wakatoka. Alipofika karibu na Turi Saina, Nabii Allah Musa asema, haya nisubirini hapa, mimi niende katika miqat nizungumze na Mola wangu, nimwambie kwamba Mola wangu, masahaba wangu waja, kwa hivyo ahadi ulioniahidi nitimizie ya Rabbi. Mwenyezi Mungu akamuuliza, wama ajalaka an qaumika ya Musa, Musa, mbona ukuja haraka umewacha jamaa nyuma? Nimekuambia walete, mbona umekuwa na haraka umewacha nyuma? Nabii Allah Musa atafuta radhi ya Mwenyezi Mungu, amwambia ajiltu ilaika rabbi litardha, mimi nimekuja mbio ili uwe radhi na mimi. Mtume ameomba jambo gani? Nabii Allah Musa sema nimewacha nyuma, nimekuja mbio, ajiltu ilaika rabbi litardha, nimekuja mbio nataka radhi zako. Mtume aliomba jambo gani? Mwenyezi Mungu alipomwambia wala saufa yu'tika rabbuka fatardha, Mwenyezi Mungu mwenyewe amchagulia mtume wake Muhammad, amwambia qad nara taqalluba wajhika fi samaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaha. Basi miongoni mwa mambo unayopenda Muhammad, twakuona kwamba wakati unaposali wazungusha macho yako upande wa mbinguni, ina maana kwamba watafuta kibla ambacho atakiridhia we mwenyewe. Fawalli wajhaka shatra almasjid alharam, elekeza uso wako katika almasjid alharam. Mwenyezi Mungu mwenyewe aambia mtume, nitakupa jambo ambalo kwamba utakaloridhia, na Mwenyezi Mungu mwenyewe asema nishajua ni jambo gani litakuridhisha Mtume Muhammad. Hakuna jambo litakufurahisha Mtume Muhammad kama kuelekeza uso wako katika almasjid alharam, wala saufa yu'tika rabbuka fatarda. Sayyidul anbiya, abul anbiya wal mursalin, Nabi Allah Ibrahim, jumla ya kwamba alikuwa ni Khalilur Rahman, jumla ya kwamba Mwenyezi Mungu amwambia wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bikalimatin faatammahunna qala inni ja'iluka linnasi imama, mimi nitakuchagua kuwa ni imam na ni kiongozi. Watakhadha Allahu Ibrahima khalila, Mwenyezi Mungu amemchagua Ibrahima akawa ni bui wake karibu na yeye. Hakuna mtume yote aliyotumwa ala wajil ardhi baada ya pale alikuwa ni katika watoto wa Nabii Allah Ibrahim na wajukuu zake. Lakini pamoja na daraja hiyo na makamu hayo, Nabii Allah Ibrahim amwambia Mwenyezi Mungu, wala tukhzini yauma yub'athun, wala tukhzini yauma yub'athun yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Ya Rabbi, siku ya Kiyama ni siku mzito. Ya Rabbi, siku ya Kiyama ni siku ngumu. Ya Rabbi, siku ya Kiyama ni siku ambayo kwamba hakuna atakayekuwa karibu na wewe. Na kuomba ya Rabbi, siku hiyo usinipe khizaya, usije ukaniweka katika watu ambao kwamba wenye kufedheheka. Mtume aliomba kitu gani katika siku ya Kiyama? Wala saufa yu'tika rabbuka fatarda, Mwenyezi Mungu atakupa mpaka uridhie. Siku ya Kiyama mtume ataka kitu gani? Wa minal layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Ewe Muhammad, miongoni mwa mambo yenye kukuridhisha wewe ni kuipata hiyo maqamul mahmud, ash-shafa'atul udhma. Sasa ewe Muhammad, iliufikia katika daraja hiyo ambayo wairidhia, basi usiku swali.
Wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Mtume sallallahu alaihi wasallama aisifu siku hiyo na asema siku hiyo watu watakuwa wamesimamishwa katika mawqif, watamwendea Nabii Allah Adam. Nabii Allah Adam atasema leo si siku yangu, idhhabu ila ghairi, idhhabu ila Nuh. Watamwendea Nabii Allah Nuh atasema leo si siku yangu, idhhabu ila ghairi, idhhabu ila Ibrahim. Watamwendea Nabii Allah Ibrahim asema leo si siku yangu, nendeni kwa Nabii Allah Musa. Atendewa Nabii Allah Musa asema nafsi nafsi nafsi, leo si siku yangu, leo ni siku ya Nabii Allah Isa. Atendewa Nabii Allah Isa asema mimi duniani niliitwa ni mtoto wa Mungu, siendi kabisa huko. Nafsi nafsi nafsi, idhhabu ila ghairi, idhhabu ila Muhammad. Mauqifu haya, makamu haya, mahala ambapo Mwenyezi Mungu amekasirika, lakini hakuna anaweza kusonga mahala kama pale ila ni Mtume Muhammad. Watamwendea Mtume Muhammad. Mtume Muhammad asema ana laha, ana laha, ana laha, hapo ni mahala pangu, hapo ni mahala pangu. Na katika mambo yenye kufurahisha, Mtume hatosema nafsi nafsi nafsi, bali atakuwa akisema ummati ummati ummati. Mtume atatufikiria sisi, Mtume atanifikiria mimi na wewe. Kwa nini mimi na wewe leo tusijenge uhusiano mapema na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Si kwamba itakuwa ni ummati ummati, jina langu na jina lako liko karibu na Sayyiduna Muhammad, picha yangu na picha yako karibu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayuha al-ikhwa al-amajid, bila shaka makamu haya yanahitaji maneno mazito zaidi, yenye uzito zaidi. Na mara nyingi katika makamu kama haya huwa kuna shekhe mzuri mzito huwa twamkosa, naye si mwingine ni mufti wetu wa Mombasa. Kwa sababu ya kuangalia wakati, nitamuomba Fadilat al-Ustadh Shaaban Abdi Musa, mufti wetu wa Mombasa, na imani kwamba leo pengine ndo mwanzo wa kushuhudilia maulidi haya. Mzee wangu Sheikh Said Hemed asema namna utakavyokwenda, lakini usimnyime nafasi kipenzi changu Shaaban Abdi Musa, mufti wetu wa Mombasa. Kwa hivyo nakuomba ushuke kwenye daraja hili mapema, uje utuangazie, wala saufa yu'tika rabbuka fatardha. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ilahi, Ilahi bizaini al-abidina tawassuli litakshifa anna dhurra kulli baliyati. Ilahi tawassalna ilayka bibaqir al-ulum imam ad-din min ghairi miryati. Ikhwata al-amajid, waonaje siku ambayo Mtume Muhammad amekaa na masahaba wake, na katika kukaa na masahaba wake azungumza na wao kwa sauti ya huruma, akiwaambia vipenzi wangu, vipenzi wangu. Masahaba wanamuuliza, sisi hapana vipenzi wako? Sisi si wale walio karibu na wewe? Mtume asema, bal antum ashabi, nyinyi ni masahaba wangu. Watakuja watu baada yenu, hawataniona lakini watanipenda. Watakuwa tayari kuchukua muda wao wote kumswalia Mtume Muhammad.
Watakuwa tayari kutoa mali yao, kutoa wakati wao, kutoa kila chao kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja alikuwa amekaa, akamuona mmoja katika masahaba wake aitwa Abu Kahil. Akamwambia, Abu Kahil, kuja hapa. Alipokuja akamwambia, man salla alayya kulla laylatin thalatha marratin wa kulla yawmin thalatha marratin shauqan wa hubban ilayya kana haqqan ala Allahi an yaghfira lah. Amwambie ya Aba Kahil, yoyote ambaye ataniswalia kwa siku mara tatu na usiku mara tatu kwa ajili ya kumpenda Mtume Muhammad, basi imekuwa ni haki mtu asamehewe. Sisi tumemswalia mara ngapi hapa? Mara ngapi tumemtaja Mtume Muhammad? Mara ngapi sisi tumetaja jina la Muhammad? Ina maana tumesamehewa sote. Ina maana sote hatuna madhambi leo. Tukiondoka hapa ni wasafi kama siku tulozaliwa na mama yetu. Hali kadhalika unaposoma Al-Qur'anul Karim, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anatuambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii, hakika Mwenyezi Mungu na malaika wake yusalluna ala nabii, kila wakati wanamswalia Bwana Muhammad. Mwenyezi Mungu akanadi akasema, ya ayyuhalladhina amanu, enye ambao kwamba wameamini. Mwenyezi Mungu akusema ya ayyuhalladhina aslamu, Waislamu wako tele nje, waliosilimu wako tele nje. Analolitaka Mwenyezi Mungu, ya ayyuhalladhina amanu. Ukimwona mtu ana himma na kumsalia mtume, jua ana imani huyo. Ukimwona mtu yuko tayari kuja msikitini kukaa kwa ajili ya mtume, jua ana imani. Ukimwona mtume mfungo sita mtu aenda pale na pale, jua ana imani mtu kama yule. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba wameamini, sio ya ayyuhalladhina aslamu, sio waliosilimu, wachana nao. Tunataka alladhina amanu sallu alayhi wasallimu taslima. Nisalieni mtume asema tena, mtakieni salamu mtume. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi alipokea Imamu Tirmidhi, aliwaambia masahaba na sisi, sallu alayya fa inna salata alayya zakatun lakum. Sallu alayya, msalieni mtume. Fa inna salata alayya, hakika sala juu ya Bwana Muhammad, zakatun lakum, ay albarakata lakum wataharata lakum wannamaa lakum, yani ni tahara huwatakasa. Leo nafsi zetu zina mangapi mabaya ya kusafisha ni swala ya mtume. Nafsi zikiwa na madukuduku zasafishwa na swala ya mtume. Nafsi zikiwa na chuki zatakaswa na swala ya mtume. Nafsi zikiwa zimeteta zinapatanishwa na swala ya mtume. Wazee wangu mliohudhuria, mnakumbuka zamani katika miji yetu hii ya Mombasa, zamani watu wakiteta wawili au watatu, alikija wanne akisema mswalieni mtume. Watu wale wazee wale kila mmoja Allahumma salli wa sallim alayhi, wakiwacha kuteta, wakisikizana, wakipendana, wanapoambiwa mswalieni mtume. Leo ni nani anapoambia mswalie mtume akawacha kuteta? Ni nani anaambia wacha kumswalie mtume akanyamaza asinyanyue sauti? Kwa nini? Kwa sababu wale wazee wetu walioinuka walikuwa na mtume katika maisha yao, walikuwa na as-salatu ala nabii fi hayatihim. Angalia tu kwamba wale kina mama majumbani, nadhani hapa kuna kina mama waliokaa majumbani wanasikiza. Zamani mama yuko nyumbani anasuka shapatu lake, anamnyonyesha mwanawe. Katika jumla haya anaimba amin tadhakuri jirani mbidhi salamin mazadta jam'an jara min muqlatin bidami am hambati rihu min tilqai kadhimatin.
Anamswalia mtume mama yule, na huko atengeza shupatu lake. Nyumba ile tajaa baraka haijai, nyumba ile itakuwa na amani hawi na amani. Watoto wanaozaliwa na mama yule, wanaonyonya maziwa ya mtume, wanaonyonya maziwa ya as-salatu ala nabii, watakuwa hali gani watoto wale? Vijana wa leo wakizaliwa kwanza napewa kabichi hospitali. Vijana leo wakizaliwa, mama zetu swala ya mtume hakuna tena majumbani. Zamani ukitairiwa twatahiriwa na swala ya mtume, sasa hakuna tena. Utahiriwa kama za miaka 10 huponi. Zamani watoto wetu wakiwa wanapelekwa kila mahali, wanapelekwa na as-salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ina maana as-salatu ala nabii ni kitu ambacho kwamba kirudishwe katika jamii. Leo tuna furaha msikiti huu munawwar bis-salati ala nabii, unanawiri kwa ajili ya swala ya mtume. Hivi nataka kuwauliza Waislamu waliohudhuria hapa, nyote mliokaa kwa utulivu na sakina, hakuna lo watu wa nyumbani kwa bakora, kila mmoja anatoka kwa khiari yake, kwa nauli yake, kwa gari lake. Hivi kweli leo Mtume Muhammad akaingia hapa atafurahika, atakasirika? Mtume aone watu wote hawa waliohudhuria kwa ajili yake, kwa ajili ya kumsalia, kweli mtume atahisi namna gani? Mtume atafurahika, atakasirika? Kwa hivyo yataka msikiti huu udumishe swala ya mtume, kuendelee swala ya mtume. Juzi nimeswali hapa magharibi, nikaona wazee wawili wataabani ndio mswali ya mtume. Vijana mko wapi? Vijana mko wapi? Ayuha shabab, mko wapi katika swala ya mtume? Tunaona vijana wazee wawili taabani ndio mswali ya mtume, mmoja yuko kule kipembe kile, nimeswali magharibi, na mmoja taabani, sauti ya kwaruzika kwaruzika. Vijana mko wapi na swala ya mtume? Mnagopa kumtangaza mtume? Mwagopa kumswalia mtume? Mwagopa kuwa karibu na mtume? Mtume ameelezewa yaumul qiyama, analia ummati ummati ummati, umma wangu umma wangu. Wewe kijana uko nje unacheza keram, unacheza dumtum, badala ya kuja msikitini kumsalia mtume. Sitaki kuendelea sana kwa sababu tangu magharibi tu katika vikao hivi vya kheri, na tumekuja hapa. Kwa hakika mimi nilikuwa nimekaa kule mwisho kabisa, ilikuwa sitarajii kwamba leo nitazungumza, kwa sababu kuna ahbabi Rasulillah, tuna masharifu hapa, na masharifu wao ndio watu wa nyumba ya mtume. Ya ahla baiti Rasulillah hubbukum fardhun min Allahi fil Qur'ani anzalahu yakfikum min azimi alfakhri annakum man lam yusalli alaykum la salata lahu. Mtu ambaye hapana swali ya nyinyi hana kitu. Kwa hivyo tunapozungumza mbele yenu huwa twatetemeka tetemeka, lakini tuombeni dua inshallah taala ili vijana hawa wampende mtume, hawa vijana hawa wawe pamoja na mtume. Nikimalizia, kuna jambo juzi limeniudhi sana mtaa huu. Juzi nimeudhika sana, kuna vijana hapa mtasikia. Nilikuwa nakwenda maulidi hapa, kulikuwa na maulidi, nikakutana na vijana wawili. Ilikuwa as-salatu ala nabii yaanza, wakasema haya yamepitwa na wakati. Wale vijana wasema haya yamepitwa na wakati. Jamani, swala ya mtume hupitwa na wakati? Lililopitwa na wakati ni zile nyimbo mbovu. Iliyopitwa na wakati ni kesha ya disco. Iliyopitwa na wakati ni mambo machafu. Iliyopitwa na wakati ni zile ambazo kwamba hazina kheri. Leo kumsalia mtume, kijana wa Kiislamu asema kumepitwa na wakati. Kwa nini tuwe na watu kama hawa katika jamii? Ni kwa sababu wamepandwa, wamemezwa, wametiwa katika nafsi zao kwamba mtume ni kama yeye na mtume hatomshufaia. Wewe kama pana taja mtume huna swala, kama hapana taja mtume huna saumu, kama humpendi mtume huna hija, kama hufanyi lolote huna lolote. Ukiingia katika sala muona mtume, sallu kama raaitumuni usalli. Unapofunga wafunga kama mtume, unapohiji wewe unahiji kama mtume. Ulifanyalo lazima liwe na mtume. Ni wapi utakuwa huna mtume wewe? Vijana, turudini katika asili yetu.
Turudini tumsalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, na inshallah Mwenyezi Mungu atatubarikia. Kwa haya machache, nashukuru sana wale walionikumbuka na mimi kuzungumza katika hadhara kama hii iliyopakata watu wanavioni nyuma yangu, mbele yangu, wengine kwa juu ya mihrabu juu kabisa, na wote hawa inshallah Mwenyezi Mungu awabarikie na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.